Kutokea jijini Dar es Salaam leo Machi 18, 2022, hapa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kitengo cha mifupa MOI, umefika mashabiki, wanachama na viongozi wa Yanga kwa ajili ya kufanya zoezi la uchangiaji damu siku ya leo, ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha mwaka mmoja wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan madarakani. Mashabiki ambao wamefika na watu mbalimbali kama ambavyo nashuhudia hapa wanaendelea na kuchangia damu, ambapo tukio hili litafanyika siku nzima ya leo, nasi tupo hapa kwa ajili ya kuweza kujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea hapa hospitali ya taifa Muhimbili. Kubwa zaidi, kuna vitu vingi ambavyo vinatokea, matukio mengi ambayo yanatokea, na mwisho siku kama ambavyo tuliona jana Machi 17, Yanga pia kwa kushirikiana na GSM Foundation walienda Ocean Road kwa ajili ya kuweza kutoa msaada wa mahitaji mbalimbali ambayo ilikuwa ni sehemu ya kumbukizi ya kifo cha Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini pia leo wamefanya mwendelezo wa tukio jingine tena la kijamii ambalo limewagusa maisha ya watu, gusa maisha ya wananchi. Hii ni imeonyesha kwa kiasi kubwa ambavyo Yanga imeonyesha uhalisia wa kusema kwamba hii ni timu ya wananchi na kitu ambacho kinaendelea kuonekana na imekuwa ni mwendelezo, na sasa Yanga kwa kile ambacho kinaonekana ni uhalisia kwamba hii ndiyo timu ya wananchi. Endelea kufuatilia Uhondo TV uweze kupata matukio na taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutokea hapa. Mimi naitwa Emmanuel Charles, lakini kwenye viwanja kama hivi nafahamika kwa jina moja tu, Top Scorer Right Footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni kama kawaida. Moja kwa moja ripoti zetu kutokea ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Mimi kwa majina naitwa Erasto Amani Chokala, ni mwananchi damu damu.
Wananchi mmefika kuchangia damu siku ya leo. Wewe kama mwananchi na wewe ambaye umechangia damu, unazungumziaje zoezi hili?
Kwanza cha kwanza ni kushukuru uongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africans kwa support waliotupa, kwa hamasa waliotupa hadi leo kufika hapa. Mimi leo nimefika hapa saa 11. Kwa kweli nilikuwa namsaidia mlinzi kulinda linda pale ili muda ukifika nitoe damu, kwa sababu damu sisi hii mili ni frame tu, bila damu huwezi kuishi. Kwa kuwa na watu wengi wanapata ajali, wanafanya nini, wazazi wakijifungua damu nyingi wanapoteza. Kwa hiyo kuja kuchangia damu ina umuhimu, na kwa kweli viongozi wametuhamasisha na mpaka tumekuja hapa, jambo jema sana.
Yanga mmekuwa na utaratibu wa kurudisha sana kwenye jamii. Jana tumeona pale Ocean Road walikuwepo viongozi pia wakaweza kufanya jambo. Leo hii pia tumeona mmekuja hapa tena ndani ya MOI kwa ajili ya kuweza kuchangia damu. Unazungumziaje juu ya utaratibu huu ambao unafanywa na klabu yenu pamoja na ninyi mashabiki kuweza kuhamasishwa namna hii?
Kwanza kiongozi, ngoja nikwambie, kwa miaka mingi tuliopitia mateso, mwaka huu viongozi wanaonesha jitihada kubwa sana. Na kwa kweli unaporudisha kwenye jamii hata Mungu anakuwa anakuona. Na sisi tupo kwenye kinyang'anyiro cha kugombania ubingwa. Hivi tunavyorudisha kwenye jamii, tunatengeneza fan base. Kuna watu ambao watakuwa wanatukumbuka kwa sababu wakiangalia kwamba kuna mtu fulani kuna siku amekuja kuchangia, ni kina nani waliochangia, ni Yanga. Tunapandikiza mbegu ambayo baadaye tutakuja tuifanikishe na tutafanikiwa zaidi na zaidi. Kwa kweli kwa jambo hili mwenyewe nawapa viongozi wetu nawapa saluti, yani nawapa saluti nyingi sana kwa sababu wametuhamasisha kwa kweli.
Kwa leo mmefanya zoezi hili ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu madarakani. Ukiwa kama mwananchi mwana Yanga, unazungumziaje utawala wa Rais Samia ndani mwaka mmoja madarakani?
Kiukweli ni mwanamke mpambanaji. Hicho cha kwanza ametuonesha kwamba na wanawake wanaweza. Ingawa wengi tulikuwa tunabeza, lakini wanawake wanaweza. Kiukweli kwanza Samia ameonesha ukakamavu, ameacha kusikiliza mambo ya watu ambao walikuwa wanaongea, amejali kwenye misimamo ya uongozi. Ni jambo la heri kwa kweli.
Sawa, wito wako kwa mashabiki wa timu zingine na vilabu vingine pia?
Kwanza niwaambie swala la kutoa damu si la Yanga peke yake. Ni kwa mwananchi yoyote anayejiita mwananchi au raia yoyote. Kwa sababu damu si hazihusishwi tu kwa washabiki wa Yanga au wanachama wa Yanga. Ni kwa mtu yoyote yule. Leo mimi nimechangia damu, hii damu sijui nani atakuja kuongezewa. Anaweza kaongezewa mshabiki wa Simba, akaongezewa mshabiki wa Azam, mshabiki yoyote yule anaweza kaongezewa. Kwa kweli kwenye issue hii ya kutoa damu tujitokeze, haijalishi yani maendeleo hayana chama. Haijalishi wewe ni kijani na njano, wewe ni mwekundu. Kazi inapoambiwa bwana tujitolee kufanya kitu fulani, tujitolee kwa kweli. Kwa sababu hili ni jambo jema na tunajenga. Mwisho wa siku sio kwamba unakuja na mgonjwa unaambiwa kuna upungufu wa damu. Sasa kama hivi sasa hivi hata kama ukileta mgonjwa, kwa sababu kuna kadi unapewa, unaweza ukaonesha bwana nimeshachangia damu yangu hapa. Mgonjwa anahudumiwa vizuri na tunashukuru Mungu aise. Kadri siku zinavyozidi kwenda na naamini uongozi wetu uliopo sasa hivi na kwa jitihada hizi Tutafika mbali sana.
Naitwa Agnes Charles.
Unajisikiaje ukiwa miongoni mwa mashabiki wa Yanga ama wanachama wa Yanga ambao wamekuja kuchangia damu siku ya leo?
Najisikia furaha sana.
Furaha yako naona pia umepata na jezi ukiwa kama mashabiki wale katika mashabiki 200 wa mwanzo kama ambavyo viongozi waliahidi kwamba wataipatia jezi.
Yeah.
Unajisikiaje kupata jezi ya Yanga ukiwa kama wananchi?
Kwanza nashukuru kwa siku ya leo ya kuja kuchangia damu na pia kupewa jezi ya Yanga. Yeah, nimefurahi sana.
Unahamasisha nini ambacho kimekuhamasisha kwa ujumla hadi kuona kwamba sasa nikachangie damu siku ya leo?
Kwa sababu naipenda sana timu yangu, ndio maana kimenifanya nije hapa. Nilikuja tangu jana lakini niliondoka, nikasema leo nitawahi na kweli nimefika, nimekuwa namba 7.
Unahamasisha vipi wanadada wenzio wengine ambao inawezekana wapo majumbani, inawezekana wengine ni Yanga, lakini pia hawajitokezi kwenye maeneo kama haya kwa ajili ya kuweza kuchangia damu?
Nadhani nawatakiwa wasivunjike moyo kwa sababu anakuja, anapima, anaangalia wingi wake wa damu, yani ni hivyo tu.
Sawa, shukrani sana.
Mimi naitwa Juma Chawili, mwanachama wa Yanga Afrika, tawi la Mbagala Charambe Gereji. Yeah.
Bwana, umefarijika namna gani kuwa miongoni mwa watu ambao wamekuja kuchangia damu siku ya leo?
Nifaidika kwa kiasi kikubwa. Kwa kiasi kikubwa nimeguswa na hili swala kwa sababu mimi mwenyewe nishawahi kulazwa hapa, nilipatwa operation ya mkono. Unaona bwana? Kwa hiyo nashukuru uongozi wangu wa Yanga Afrika na nawashauri paka na viongozi wa matawi tuwe na huduma kama hizi za kijamii hata kama baada ya miezi 6, miezi 3, ili tuweze kuwasaidia wananchi wenzetu.
Umepata jezi ukiwa katika miongoni mwa wale ambao wamewahi 200 wa mwanzo.
Watu watano wa kwanza kabisa. Watu watano wa kwanza kabisa.
Unajisikiaje bwana?
Najisikia faraja na klabu yangu. Mimi ni mwanachama wa Yanga Afrika.
Kereketo kabisa.
Yaani mkereketo. Tawi la Yanga Charambe Gereji.
Wito kwa mashabiki wengine pia.
Na wataarifu kwamba wawe na wito mkubwa, tuitikie wito kama nilivyokuambia kwamba tutawashauri na wanachama na viongozi wetu wa matawi tuwe tunafanya hafla kama hizi katika hospitali zetu za wilaya, za mikoa na hata huko mikoani, tuwasaidie ndugu zetu ambao wako hospitalini.